Service inaendelea na mtoto wangu akakuja na nikampea switi akaenda. Nikamwambia si ukae na simu hapa. Akakaa dakika kidogo, akaniambia nataka kuenda nje. Nikamwambia enda nje. Hiyo CCTV inaonyesha mtoto akitoka kwa kanisa na huyo msichana mwenye alimuua. Ikafika mahali msichana ni mrefu, ni mrefu kuniliko. Sasa ana kashironi kadogo. Yeye tu anaonekana ameskuti tu kidogo tu. Vile nilikuwa nimemdress na kaskafu. Ako kaskafu tu ndiye anamfinya nako. Mtoto ana struggle kiasi na anaanguka. Huyu msichana anaangalia mtoto anaona kweli amekufa.
Lakini kwa mafikirio yangu nafikiria hawa wasichana ni wale wanakuwa possessed, sababu kuua mtu kama ni mtu ambaye alikuwa ni ile mtu unamo kuua mtu, huwezi ua mtu na urudi hapo kwa kanisa. Huwezi ua mtu ambaye ni kitendo tunaitaka capital offense na uende ukae nyumbani tu.
Atachunguzwa na atapelekwa mpaka hospitali tujue the state of mind, ile kitu ilimsumbua kwa akili yake ni nini, ndio ifike kufika kuua mwenzake, na baada ya hayo sheria itachukua mkondo wake.